Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Asante sana Katibu Tawala, Kaimu Mwenyekiti wa Kamati ya Habari ambaye ni Naibu Mkurugenzi Mkuu wa ZBC, ndugu wanahabari kutoka vyombo mbalimbali vya habari vya Zanzibar na vile vya nje ya Zanzibar, waalikwa wote tuliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote ni budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu na vyote viliomo ndani yake, kwa kutuwezesha kuwa hai na wazima. Kwa wale wagonjwa, Mungu awape nafuu na wapone haraka, ili tuungane nao katika kujenga nchi yetu. Na kwa upande wa wale ambao wametangulia mbele ya haki katika kipindi hiki, nao tunamuomba Mwenyezi Mungu awarehemu na awape yenye kheri huko walikotangulia. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kipekee kukushukuruni nyinyi kwa kuhamasisha wananchi kupitia vyombo vyenu na pia kuweza kuhudhuria wananchi hao katika mkutano wetu wa siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017. Sambamba na hilo, niwashukuru nyinyi pia kwa kuweza kushirikiana nasi leo katika mkutano wetu huu muhimu ambao mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na pia mwakilishi wa kamati mbalimbali za maandalizi ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wetu huu kwa kushirikiana na Wizara ya Vijana Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Modeling Castico pamoja na ile Wizara ya Vijana Tanzania Bara ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kwa hiyo nimefurahi sana kuonana nanyi leo tukiwa hapa kwa ajili ya angalau kutumia ule uungwana wa kwamba baada mja kunena, muungwana ni vitendo. Sisi tulinena kwa kuwaita wananchi na kuwaomba nyinyi waandishi wa habari, na nyinyi mkafanya vitendo kwa kuwahamasisha wananchi na kuhamasisha kupitia vyombo vyenu kuhudhuria kwa wingi. Kwani ninafahamu kuwa mna mambo mengi ya kufanya, lakini kwa upande wenu, kwangu, mumelipa jambo hili umuhimu wa pekee. Na hayo ninaamini mumeyafanya kwa ajili ya wananchi wa Mjini Magharibi na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa maksudi mmeamua kuungana nami kwa jambo hili na lile ambalo limepita kabla yake. Dhumuni kuu la kukutana leo, kama ilivyoelezwa hapo awali, ni kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wetu wa kitaifa wakiongozwa na mgeni rasmi. Na shukrani hizo nazitoa kwenu nyinyi waandishi wa habari, lakini pia na wananchi wote kwa ujumla, baada ya mashirikiano makubwa mlionipa na hatimaye kupelekea shughuli yetu adhimu na ya kipekee katika historia ya mkoa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Shughuli hiyo si nyingine bali ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2017 ambayo ilifikia ukomo wake siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2017. Na shughuli hiyo kama tulivyotangaza kabla ilifanyika katika viwanja vya Amani, nayo imehitimishwa vyema na kwa ufanisi na mafanikio makubwa sana.
kwa mujibu wa dadisi za hapa na pale. Nawaambia cha kuwalipa sina isipokuwa kuambia asanteni sana. Hakika mmenidhihirishia wazi kuwa mnanijali mimi, mnawajali wana Mjini Magharibi na Watanzania kwa ujumla. Na mimi nimethibitisha mwenyewe kwamba kweli jitihada hizi mbalimbali za serikali zinazofanywa mnaziunga mkono kwa lengo la kufanikisha mambo mbalimbali ili tija iende kwa wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na taifa letu kwa ujumla. Ndugu wanahabari, hakika isingekuwa busara baada ya kukamilika vizuri kwa tukio letu hili na kumpelekea mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kutupongeza pale uwanjani kwa maandalizi mazuri na ya aina yake na kufurahishwa na kila tukio lililohusika na shughuli yetu ile. Ingawaje Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawashukuru waandishi na wananchi, lakini busara zimeniongoza kuwa nami bado ninao wajibu wa kuendeleza shukrani hizo kwenu wananchi. Hivyo nimewaita waandishi wa habari kuwapongeza kupitia kwenu wananchi wote wa Mjini Magharibi na mikoa yote ya jirani na Tanzania kwa ujumla. Na ninawapongeza si kwa bahati mbaya, kwa sababu ya mwamko na mwitikio wao mkubwa katika hafla yetu ile. Hapana shaka huo ungelikuwa ni ukosefu wa fadhila wa viongozi kwa wananchi endapo nisingelifanya jambo hili. Ndiyo maana katika kuliangalia hilo kwa upana wake, nimeona ipo haja na zipo hoja za kukutana nanyi baada ya tukio kama tulivyofanya kabla ya shughuli, ili shukrani alizozitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuwafikishie wananchi kupitia nyinyi, kwani na wao ndio wafanikishaji wakubwa wa shughuli zote za umma. Ndugu waandishi, mafanikio yaliyopatikana katika jambo letu hili ni ya kwetu sote na wala sio ya uongozi wa mkoa pekee au wizara zinazoshughulikia vijana kwa upande wa Zanzibar na Tanzania bara. Niwashukuru kwa kuihamasisha jamii kwa kiasi kikubwa na kupelekea wananchi kuhamasika vizuri na hatimaye kuja kwa wingi katika uwanja wa Amani. Nyote kwa pamoja, mkiwemo waandishi wa magazeti, waandishi wa redio, television na mitandao ya kijamii, mliniunga mkono tangu hatua za mwanzo, wakati mkoa wetu wa Mjini Magharibi unatangazwa kuwa ndiyo mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2017. Pia mmeniunga mkono katika hatua za mwisho na kusababisha tukio lihitimishwe vizuri na kwa ustadi wa aina yake. Hongereni sana na nawashukuru sana. Ndugu waandishi, nichukue fursa hii kwa upande mwingine kuwashukuru viongozi wote ambao nao kupitia uhamasishaji wao mzuri kwa wananchi na kupelekea wananchi hao kuhamasika na kupelekea pia kufanikisha tukio letu hili, tukianzia na viongozi wa wilaya na mikoa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, viongozi wa vyama vingine vya siasa, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi za serikali, taasisi binafsi, kwa uhamasishaji wao ambao kutokana na heshima iliyopatikana wote ni kiungo muhimu katika mafanikio haya. Na ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kushirikiana katika mambo yote yenye mustakabali mwema kwa mkoa na taifa letu kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kutokana na umuhimu na nafasi yenu katika jamii, nitumie fursa hii kuwaomba kuwa tuendelee kushirikiana kila pale tunapohitajiana kwa masuala yote yenye maslahi kwa mkoa na taifa letu kwa ujumla.
Kwani hapana shaka hakuna asiyefahamu nguvu ya wananchi kupitia kwenu wanahabari. Bado mkoa wetu una mambo mengi ambayo kwa ushirikiano wetu kwa pamoja utapata mafanikio zaidi. Tuna changamoto za kupambana na dawa za kulevya, maradhi ya ukimwi, udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, uimarishaji wa huduma za kijamii zikiwemo afya, elimu, maji safi na salama na mengi mengineyo. Hivyo ni jukumu letu kwa upande wa viongozi, nyinyi wadau wa habari na wananchi kwa ujumla kufanikisha hayo yote ili tuwe na jamii iliyo bora kwa mustakabali mwema. Ndugu wanahabari, kabla ya kumalizia maelezo yangu haya mafupi, naomba pia nichukue nafasi hii kuwataja kwa namna ya pekee kampuni ya UR Group ya Dar es Salaam au Urban and Rural Engineering Company, ambayo nayo ilikuwa na stahiki ya kutajwa jana siku ya tarehe 14 wakati wa tukio lile la kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Na tuwaombe radhi kwa kuwa hatukuwataja jana, lakini si kwa kukusudia, ni kutokana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza. Kampuni hii ipo chini ya mwakilishi wake ambaye yupo hapa Zanzibar, anaitwa Salim Musa Omar. Kwa kweli tunafanya kazi naye kwa karibu sana, nayo imefikia kiwango kile ambacho kimewekwa kama ni kigezo cha wale wachangiaji ambao watatajwa katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na hatimaye kupatiwa vyeti maalum. Lakini kwa bahati mbaya sana jana hatukuwahi kumtaja kwa sababu jina lake halikuwa limeingizwa katika orodha ya waliotajwa. Lakini mbali na hao, wapo wachangiaji wengine ambao nao kwa namna moja au nyingine wamechangia kwa kiasi kikubwa kufanikiwa kwa shughuli yetu. Naomba pia niweze kuwataja. Wa kwanza ni mfuko wa bima ya afya au NHIF. Nao wametusaidia kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza au kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya pale katika shehia ya Kianga, jimbo la Mwera. Kwa hiyo msaada na mchango wao tunauthamini, na kwa kweli umeweza kusaidia sana wananchi wetu wa maeneo yale. Na kituo kile kikimalizika, tunaamini kitakuwa kitaweza kusaidia wananchi wengi katika maeneo yanayozunguka shehia ya Kianga. Mamlaka ya maji ZAWA, shirika la umeme ZECO, shirika la meli, bodi ya mapato Zanzibar, pamoja na wengineo ambao walitoa fedha au huduma ya moja kwa moja katika kufanikisha jambo hili. Mbali na hao, niwape shukrani maalum vyombo vya habari ambao mlikuwa mnarusha live ile siku ya jana, vile vya radio pamoja na television na mitandao ya kijamii. Wa kwanza ni ZBC radio na television pamoja na TBC radio na television. Tulikuwa vile vile tunayo Zanzibar Cable Television, nao walikuwa wanaonyesha live. Azam TV walikuwa nao wanaonyesha live. Na kwa upande wa radio tulikuwa tuna Swahiba FM, Zenji FM na Zenji FM TV pia nao walikuwa wanaonyesha live. Zenji TV, sorry, sio FM. Mwenge FM nao walionyesha live, Bahari FM, Hits F walirusha live, Hits FM, Chuchu FM na wengineo pengine ambao kwa namna moja au nyingine sikuwapata majina yao na kuwataja leo, lakini sikuwa na dhamira ya kuto kuwataja. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya, kwani imepelekea kuwafanya wananchi wote wa Tanzania kuwepo katika kiwanja chetu cha Amani jana, hali ya kuwa mtu yupo nyumbani kwake, ama ameweza kuona shughuli zile kwa kutumia television au ameweza kusikia kwa kupitia radio. Tunawashukuru sana sana sana. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa, kama ilivyo kawaida ya mwanadamu yeyote yule, Tunaweza tukawa tumejitahidi kufanya vizuri yale ambayo yameonekana kuwa yamefanyika vizuri, lakini pia kunaweza kukawa kulijitokeza mapungufu au kasoro za namna yoyote ile, na kwa sababu hizo basi tunawaomba sana wale wote ambao kwa namna moja au nyingine tuliwakwaza kwa hilo watuvumilie. Ikiwa tumewakwaza kwa sababu ya kutekeleza wajibu wetu, tunawaomba radhi. Ikiwa tuliwakwaza kwa sababu ya kutekeleza wajibu wetu, hatutawaomba radhi, kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu tuutekeleze. Ninawashukuru sana, na hasa vijana pia wale ambao walitoka Dar es Salaam kuja kuungana nasi pia mahususi kwa shughuli hii, kwa kuwa na moyo wa kizalendo. Lakini pia niwashukuru na wale ambao tulikuwa nao muda wote hapa. Kamati ya habari ni kamati ambayo imefanya kazi kubwa, kazi ambayo kwa kweli tunaipongeza sana, ya kutuunganisha sisi mkoa na nyinyi wanahabari, na tunaamini kwamba kazi hiyo imewafurahisha hata na wao wenyewe, maana hakuna aliyelalamika kuwa hakusikia au hakuona, iwe kabla au baada. Lakini pia nichukue nafasi hii kuzishukuru kamati nyingine zote ambazo kwa namna moja au nyingine zilisaidia kufanikisha jambo hili. Tulikuwa na kamati 12 ikiwemo tu moja ya habari. Kwa hiyo kamati zote zile nazo tunazishukuru kwa jitihada zao za kufanikisha jambo hili. Baada ya kusema hayo, naomba niseme Mungu ubariki mkoa wa Mjini Magharibi, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.